Na mtazamaji, kiongozi mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siku ya Jumanne aliweza kujiunga na viongozi wengine mashuhuri katika hafla ya kitaifa iliyoweza kuandaliwa kwa heshima ya Mfalme Charles wa Tatu pamoja na Malkia Camilla. Hafla hiyo iliweza kufanyika katika ikulu ya Mheshimiwa Rais jijini Nairobi, ambapo kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuweka tofauti zake za kisiasa kati yake pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto na kujiunga naye katika hafla hiyo muhimu katika ikulu jijini Nairobi. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kiongozi huyo wa ODM aliweza kuandamana na kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Mheshimiwa Opiyo Wandayi katika ikulu ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Raila aliweza kuonekana akishiriki pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali Kenya Kwanza na kutoonyesha tofauti yoyote ile ya kisiasa na viongozi hao wa Kenya Kwanza, jambo ambalo hivi sasa linaendelea kuibua hisia tofauti katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Na mtazamaji, pia mapema leo hii habari ambazo zimeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke kwa kutumia ukurasa wao rasmi wa Twitter wameweza kuzungumzia kuhusiana na karamu ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kujiunga nao katika ikulu ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Ni Mheshimiwa Rais William Ruto ambaye aliweza kumwalika Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwani sote tunafahamu kwamba uwepo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika jamhuri hii ya Kenya ni jambo muhimu. Mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na uamuzi wake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kujiunga ikulu na Mheshimiwa Rais William Ruto? Je, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Opiyo Wandayi waliweza kufanya jambo sahihi kuelekea ikulu kujiunga na Mheshimiwa Rais William Ruto?